Taarifa imefichua unyanyasaji na mateso yanadaiwa kufanywa na mwanzilishi wa mojawapo ya makanisa makubwa zaidi duniani, marehemu TB Joshua. Taarifa hiyo iliyotolewa jana na shirika la habari la BBC imeeleza kuwa makumi ya waumini wa zamani wa kanisa la Synagogue Church of All Nations, yani SCOAN, wakiwemo Waingereza watano, wamedai kwa zaidi ya miaka 20 marehemu TB Joshua aliwafanyia ukatili, ikiwa ni pamoja na ubakaji na kutoa mimba kwa lazima katika makazi yake ya siri jijini Lagos. TB Joshua alifariki dunia mwaka 2021 na alisifiwa kama mmoja wa wachungaji wenye ushawishi mkubwa katika historia ya Afrika, akiongoza watu mashuhuri wakiwemo wanasiasa wakubwa. TB Joshua, mmoja wa viongozi wa dini aliyekuwa na ushawishi mkubwa barani Afrika na mmoja wa wachungaji tajiri zaidi, ni mwanzilishi wa kanisa hilo kubwa la ghorofa 12 lililoko Ikotan, jimbo la Lagos, ambako aliishi pamoja na wafuasi wake wengi. Alikuwa maarufu kwa miujiza ambayo ilimzolea idadi kubwa ya wafuasi kote ulimwenguni, ikiwemo uponyaji wa maradhi kama vile ukimwi, saratani na upofu wa kudumu. Miujiza hiyo na utabiri wake ulivuta hisia za wengi na kuanza kupata umaarufu mkubwa mwishoni mwa miaka 1990 na mwanzoni mwa miaka 2000. Wafuasi wake wengi walivutwa na ufadhili wake, lakini wengi wao walimfuata kwa kile kilichotajwa kuwa ni miujiza yake. Hata hivyo, kanisa la SCOAN halikujibu madai hayo, lakini lilisema madai hayo ya awali hayana uhalisia. Uchunguzi wa miaka miwili wa BBC kwa ushirikiano wa jukwaa la kimataifa la vyombo vya habari Open Democracy uliohusisha zaidi ya wanahabari 15 wa BBC katika mabara matatu. Uchunguzi wa BBC ulihusu madai ya unyanyasaji wa kijinsia, unyanyasaji wa kimwili, kufungwa na miujiza ya uongo. Wanawake wengi walidai walinajisiwa na walibakwa mara kwa mara kwa miaka mingi katika makazi waliokuwa wakiishi na TB Joshua.